Naam, mpenzi mtazamaji, habari kubwa jioni hii hapa tunaambia kwamba Israeli imesema kwamba wanamgambo takribani 15 wameuawa nchini Lebanoni. Jeshi la Israeli limesema kwamba limefanya mashambulizi ya angani ambayo yamewaua wanamgambo 15 wa Hezbollah na kulenga moja ya ngome ya wanamgambo hao nchini Lebanoni. Jeshi hilo la anga la Israeli limesema jengo la Beit Jebe ambalo anakuambia kulikuwa kumefanyika operation ya kundi la Hezbollah, silaha nyingi pamoja na kundi hilo pia imesemekana kwamba zilikuwa zimehifadhiwa katika jengo hilo. Jeshi la Israeli limesema katika mashambulizi hayo wanamgambo 15 wameuawa. Katika upande wake Hezbollah imesema kwamba shambulizo hilo limewaua wanachama wake 7 wakiwemo wahudumu wawili wa afya. Mratibu maalumu wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanoni ameandika katika mtandao wake wa kijamii wa X kwamba ni siku nyingine ngumu kwa watu wa Beiruti kushuhudia mashambulizi ambayo yanautikisa mji huo bila onyo na kuendelea kuwapa hofu wakazi wasiojua kipi cha kutarajia. Kando na hayo, jeshi la Israeli pia limekiri kumuua kiongozi wa Hamas Hawili Mustafa pamoja na makamanda wengine wawili wa kundi hilo. Wanasema miezi mitatu iliyopita katika shambulizi la angani kaskazini mwa Gaza. Hamas bado haijatoa tamko lolote juu ya taarifa hiyo. Israeli imesema kwamba Mustafa alikuwa ni mshirika wa karibu kabisa wa kiongozi wa sasa wa kundi hilo Yahya, na ameaminika kwamba kupanga mashambulio ya Oktoba 7 kusini mwa Israeli ambayo yalianzisha vita kati ya Israeli pamoja na wanamgambo hao katika maeneo ya Gaza. Haya yote yanatokea wakati Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likifanya mkutano wa dharura kujadili hali ambayo inazidi kuwa ni mbaya katika mgogoro wa Mashariki ya Kati, hasa baada ya Irani siku ya Jumanne usiku kuvurumisha makombora zaidi ya 180 nchini Israeli, ikisema kwamba inajibu mauaji ambayo yanadaiwa yalifanywa na Israeli kwa kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh pamoja na wa Hezbollah Hassani pamoja na kamanda wengine wa kundi la Irani. Makundi ya wanamgambo ya Hamas pamoja na Hezbollah yanaungwa mkono na jamhuri hiyo ya Kiislamu. Katika mkutano huo, balozi wa Israeli katika Umoja wa Mataifa amesema kwamba Irani imefanya kosa kubwa kuishambulia na kusisitiza kwamba ilichokifanya ni uchokozi mkubwa. Tayari waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ameapa kujibu mashambulizi hayo, huku Irani nayo ikijibu kuwa shambulizi lolote dhidi yake kutoka kwa Israeli anakuambia litajibiwa kwa mashambulizi makali zaidi kuliko ambayo yalishuhudiwa siku ya Jumanne. Hali hiyo inatoa kitisho kikubwa kabisa cha mgogoro huo wa Mashariki ya Kati kutanuka, na hali ambayo viongozi mbalimbali katika dunia wamekuwa wakijaribu kuepuka na kutoa wito katika pande husika kuvumiliana. Kwa upande wa Katari imesema vita vya Gaza ni mauaji halaiki kabisa. Kiongozi wa Katari Sheikh Tamim bin Hamadi amesema kwamba mgogoro huo ni mauaji ya pamoja na amekuwa akionya mara zote kuhusu Israeli kukingiwa kifua. Akizungumza katika mkutano wa kilele cha ushirikiano wa Asia ambao umefanyika mjini Doha, kiongozi huyo amesema ni wazi kwamba mauaji halaiki ambayo yanafanyika hasa baada ya kuishambulia Gaza na kuwakosesha makazi mamilioni ya watu. Kiongozi huyo pia amelaani mashambulizi ya Israeli dhidi ya Lebanoni. Hata hivyo, Israeli imekanusha vikali madai ya kuteketeza au kutekeleza mauaji hayo ya halaiki katika ukanda wa Gaza ambako hadi hivi sasa takribani ya zaidi ya watu 40,000 wameuawa katika mashambulizi ambayo yanafanywa na nchi hiyo dhidi ya wanamgambo wa Hamasi. Wengi wa waliouawa ni wanawake pamoja na watoto. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo yanaendelea kule Mashariki ya Kati, twende tukaangalia ambayo inaendelea kule Ulaya, ambapo tunaambiwa kwamba katibu mkuu mpya wa NATO amezuru Ukraini na kuahidi msaada zaidi. Wanasema mkuu mpya wa muungano wa NATO Mark Rutte amezuru nchini Ukraini, ziara ambayo imetajwa kuwa ni ishara ya mshikamano pamoja na Kiev wakati huu ikiendelea na mapambano yake dhidi ya uvamizi wa Urusi. Kiev inategemea msaada wa mabilioni ya dola kutoka kwa washirika wake mataifa ya magharibi katika vita vyake dhidi ya uvamizi wa Moscow.
Mark Rutte, waziri mkuu wa zamani wa Uholanzi, anachukua wadhifa wa katibu mkuu wa NATO wakati huu ambapo Urusi inaripotiwa kuendelea kupiga hatua katika uwanja wa mapambano. Uchaguzi wa Marekani ukiwa unakaribia katika kipindi cha wiki chache zijazo, wanasema katibu mkuu huyo mpya wa NATO ameahidi kwamba muungano wa NATO utaendelea kusimama na nchi yake Ukraine katika vita vyake dhidi ya Urusi chini ya uongozi wake. Putin anastahili kufahamu kwamba hatutachoka na kwamba Ukraine mwishowe itashinda tu, alisema baada ya kuchukua wadhifa wa kuiongoza NATO. Rais wa Ukraine Zelensky katika upande wake ameeleza kwamba kuridhishwa na uteuzi wa Mark Rutte kuwa katibu mkuu wa NATO. Aidha, Rutte amesisitiza kwamba mpango wa Ukraine kupata wanachama wa NATO na masuala ambayo hayawezi kusahaulika na kwamba ni lazima itimie. Wakati akiwa waziri mkuu wa Uholanzi, serikali yake ilionekana kuwa ni mojawapo ya mataifa yenye mchango mkubwa kwa Ukraine katika vita vyake dhidi ya Urusi, akishindikiza Kiev kupewa ndege za kivita aina ya F-16. Mpenzi mtazamaji, hayo yanaendelea kule Ulaya ambapo kiongozi huyo mpya wa NATO ambaye amechukua madaraka juzi tu hapa, ziara yake ya kwanza kabisa hiyo kuifanya pale mjini Kiev kumtembelea rais huyo wa Ukraine Zelensky. Na mpenzi mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, twende tukaangalie hii hapa taarifa ambapo tunaambiwa kwamba rais wa Sudani Kusini amemfuta kazi mkuu wake wa ujasusi. Rais wa Sudani Kusini Salva Kiir amemfuta kazi mkuu wake wa ujasusi wa muda mrefu Jenerali Akol Koor Kuc. Alikuwa ni mkuu wa huduma za usalama wa kitaifa NSS zilizogopwa baada ya uhuru mnamo mwaka wa 2011 na akaendelea katika vita vikali vya wenyewe kwa wenyewe vilivyofuata. Hakuna sababu iliyotolewa katika amri ya rais iliyotangaza kuondolewa kwake ambayo ilisomwa katika runinga ya kitaifa siku ya jana usiku, lakini amepewa jukumu jingine kuwa gavana katika jimbo la nyumbani kwa rais ambako ukosefu wa usalama umekithiri. Wachambuzi wanasema kwamba huenda ikaashiria ni mzozo wa madaraka miongoni mwa wandani wa Kiir, huku baadhi ya watu wakiamini Jenerali Kuchi anaandaliwa kuchukua madaraka kutoka kwa rais huyo mwenye umri wa miaka 73. Akol Koor Kuc alikuwa ni mkuu wa huduma za usalama wa kitaifa NSS zilizogopwa baada ya uhuru mnamo mwaka wa 2011 na akaendelea katika vita vikali vya wenyewe kwa wenyewe vilivyofuata. Hakuna sababu iliyotolewa katika amri ya rais iliyotangaza kuondolewa kwake ambayo ilisomwa katika runinga ya kitaifa siku ya jana usiku, lakini amepewa jukumu jingine kuwa gavana katika jimbo la nyumbani kwa rais ambako ukosefu wa usalama umekithiri. Wachambuzi wanasema kwamba huenda ikaashiria ni mzozo wa madaraka miongoni mwa wandani wa Kiir, huku baadhi ya watu wakiamini Jenerali Kuchi anaandaliwa kuchukua madaraka kutoka kwa rais huyo mwenye umri wa miaka 73.